Haleluya. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu ahimidiwe milele. Hakika ni neema tena nyingine ambayo tumepewa na Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ya kuhakikisha kwamba tunafanikisha hii kazi yake aliyotutuma ya kuipeleka Injili kwa kila kiumbe. Maana ametuambia, nendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, atakayeamini na kubatizwa ataokoka. Amen. Tunamtukuza Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, hii ambaye ndio sababu ya sisi kuendelea na kazi hii, na tunamshukuru sana kwa kazi yake ya msalaba ambayo alimwaga damu na kufa msalabani kwa ajili yetu, akatupa haki, akatuhesabia haki, tukawa tuna haki mbele za Mungu wetu kama watoto wa Mungu, na kuendelea kuishi kwa haki kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, na kifo cha Yesu Kristo wa Nazareti pale Kalvari. Amen. Amen, amen. Nina furaha sana tena sana kuingia tena live kwa muda na muda mwingine tena huu. Yesu atukuzwe na kuhimidiwa milele. Amen. Tunaendelea na somo letu lile lile. Tutaenda chap chap kidogo kwa sababu ni live. Watu nisiwamalizie MB zao kwenye kufungua video. Amen. Kwa hiyo nitakuwa naenda chap chap kidogo ili walau at least mambo mengine yapate kwenda, lakini nitahakikisha hata katika hiyo chapchapu mtu anapata kuelewa, maanake lengo na kusudi ni mtu aweze kuelewa nini cha kufanya. Amen. Tunampa access Roho Mtakatifu apate kututawala, apate kutuongoza, apate kushughulika yeye. Yeye ndo aongee na kanisa lake la siku za mwisho na akalifuatilie neno hili kwa kila mtu atakayesikia. Roho Mtakatifu akalifuatilie neno hili, akalimwagilie, akalichipushe, hatimaye likazae matunda. Amen. Tupo kwenye somo letu zuri la maombi. Maombi ni nguzo ya mwamini. Amen. Tumeangalia kwenye video zilizotangulia nini maana ya maombi, nikaweka maandiko hapo. Fuatilia video zangu, utajifunza mengi na Mungu atakubariki sana, na utaweza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kiroho na kimwili, kwa sababu ukiyaishi haya tunayokuelekeza utabadilika automatically kiroho na kimwili pia, kwa sababu hakuna mtu aliyeishi kwa kumpendeza Mungu akabaki jinsi alivyo. Hakuna mtu ambaye amemfurahisha Mungu, ameufurahisha moyo wa Mungu, amefanya bidii ya kumtii Mungu na kumwishia Mungu akabaki katika hali ngumu au katika hali ya sintofahamu. Haipo. Nimesoma Biblia toka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, sijaona mtu yoyote aliyemtafuta Mungu kwa bidii, aliyohakikisha anampendeza Mungu na kumfurahisha Mungu, alafu akabaki katika hali ngumu ya sintofahamu. Hata kama kuna wengine Mungu anaweza akaruhusu mambo fulani kidogo upande mmoja, lakini mengine kote kunakuwa kumefunguka. Hili aliloliruhusu tu hili linakuwa limebaki kwa kusudi maalum, na baada ya muda hakika na kuhakikishia Mungu atakuja kulimaliza hilo pia, ili utukufu wake upate kuonekana na watu wapate kujua kwamba hakika yuko Mungu, zaidi yake hakuna. Amen. Amina. Tunaendelea na somo letu la maombi. Tumeona nini maana ya maombi. Tumeona kwa undani kabisa kanuni au masharti ya maombi, kwa sababu maombi yana utaratibu. Kama nilivyosema, tunaishi kwenye ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Kila kitu kina utaratibu wake. Kwa hiyo hata kwenye maombi, ili yapate kuwa maombi yenye nguvu, lazima ufate hizi taratibu tunazokuelekeza. Amen. Tumemaliza masharti na kanuni, masharti au kanuni ya maombi. Sasa leo tunaingia kwenye kusudi au nia za maombi. Wengine wanaweza wakasema aina za maombi, lakini kiukweli hizi sio aina za maombi. Aina za maombi, nikimaliza hichi kipengele ndio nitazileta aina za maombi. Amen. Aina za maombi ndio yale tunasema kuna maombi ya kufunga, kuna maombi ya mkesha, kuna hizo ndio aina za maombi. Lakini hii kusudi au nia za maombi, yani ni kama kwa sababu labda ya lugha tu inakuwa haijakaa sawa. Wengine ndio maana wanasema aina za maombi, lakini si aina, ni nia, kwa sababu wakati unaingia kwenye maombi au umepanga kuingia kwenye maombi, Unakuwa umeshaweka nia yako kwenye moyo wako kwamba unataka nini. Amen. Yaani kwa nini unaingia kwenye hayo maombi? Kwa nini unaomba? Naomba kwa ajili ya nataka tu kumsifu Mungu na kumtukuza. Okay. Yaani manake ndiyo nia yako hiyo kwa maombi hayo. Amen. Amen. Kwa hiyo tutaenda kuangalia nia au kusudi za maombi. Amen. Tutaanza na maombi. Nia ya kwanza au kusudi la kwanza ni maombi ya kusifu na kuabudu. Hapa labda tuwekane mambo sawa. Watu wanaposikia neno maombi wanafikiri ni kwamba kila siku mtu unakuwa una maombi, una shida tu kwa Mungu, unapeleka shida tu, ni kupeleka shida. No, no, no. Maombi tunapokuambia sisi kwa mfano ambao ni wana maombi, si kwamba muda wote tunakuwa ni watu wa kupeleka shida. By the way, mtu akishakuwa mwana maombi, akishakuwa anakaa vizuri na Mungu, usipokaa sawa unaweza ukashangaa ukaona kama hakuna shida yoyote inayokuzunguka. Kwa sababu kila kitu Mungu anakuwa ameshatake control. Kila kitu Mungu anakuwa ameshakifanyia kazi. Sasa kama ukisema kwamba tunaomba kwa sababu ya shida, kwa sababu ukisema unaomba kwa sababu huna kazi, okay, umepata kazi, kwa hiyo usiombe. Unaomba kwa sababu huna watoto, okay, umepata watoto, usiombe. Unaomba kwa sababu hauna ndoa, mke au mume, kwa hiyo umepata mke au mume, kwa hiyo usiombe. Unaomba au kwa sababu ni mgonjwa, kwa hiyo ukiwa mzima usiombe. Hapana. Maombi si hivyo. Kama tulivyosoma na kuangalia kule kwenye maana halisi ya maombi, kwamba maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu kwa njia ya imani. Maana ya kwanza hiyo, maombi ni mawasiliano. Tukaja tena maana ya pili kwamba maombi yani ni ibada, ni kumfanyia Mungu ibada. Amen. Maombi ni ibada, yani unamfanyia Mungu ibada. Kwa hiyo yani tunapozungumzia maombi sio kwamba yani ndio mtu anaomba kwa sababu ana shida. Kwa ndio watu walioweka akilini hapo kwamba mtu anafikiri maombi ni kwa sababu ya shida au yametengenezwa maombi kwa sababu ya shida. Maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Maombi ni kumuonyesha Mungu kiwango gani unanyenyekea mbele zake, kwamba hauwezi bila yeye na hutakaa uweze bila yeye, yani unatambua uweza wake na nguvu zake maishani mwako. Maombi ni kuonesha yani kwamba ule ukaribu, uhusiano wa karibu kati yako wewe na Mungu. Yaani maombi si kwa sababu ya shida. Sasa utakuja kuamini hapa atakapokuambia kwenye nia au kusudi za maombi. Mtu anaweza akaingia kwenye maombi mfungo wa siku 40. Hana shida yoyote ya kumuomba Mungu. Anamsifu Mungu na kumtukuza Mungu. Basi anasifu na kutukuza kwamba wewe Mungu ni mkuu, uweza wako unatisha, mamlaka yako inatisha. Nikiangalia ulikonitoa, nikiangalia maisha yangu, naona ni ushuhuda. Mungu hakika unatisha, Mungu hakika unastaajabisha. Mungu yaani mimi kila nikiangalia nauona uweza wako, naona mamlaka yako, utukuzwe milele, upewe sifa milele, peke yako unastahili, hakuna Mungu kama wewe. Yaani mtu amefunga siku 40, siku 40, hana shida yake hata moja aliyepeleka mbele za Mungu. Yeye anamtukuza Mungu tu, ndiyo nia yake. Hiyo tunaona hata kwenye Paulo na Sila walipokuwa wamefungwa gerezani pale. Wamefungwa gerezani, hawakuangalia wao habari ya gereza na nini, wakaona ni mambo ambayo hayana hata msingi. Wao wakaendelea kumtukuza Mungu wao. Ndio maana tunaimba Paulo na Sila waliomba na kwa kusifu na kuabudu, milango ya gereza ikafunguka. Ehe, kwa kuimba tu. Umeona? Tunaangalia hata nani, ukuta wa Yeriko, kwa kuimba ukuta ukadondoka. Amen. Kwa hiyo kuna aina za kuna nia za maombi. Nia, yaani unapoingia kwenye maombi una nia ipi? Amen. Kwa hiyo ni kuna namba moja, maombi ya kusifu na kuabudu, kumweleza Mungu ukuu wake, kumweleza Mungu uweza wake, kumweleza Mungu mamlaka yake, kumweleza Mungu kwamba hakika yeye ni mkuu, kwamba hajawahi shindwa, hashindwi na hatokaa ashindwe. Na nataka nikwambie kitu, hakuna maombi yenye nguvu kama hayo.
Yaani umefunga kwa ajili ya kumtukuza Mungu tu. Unamtukuza Mungu tu. Na tunaposema kwamba unakuwa umeweka hiyo nia, haimaanishi kwamba Mungu yeye hatashughulikia shida zako. No. Yaani wewe umeweka nia ya kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu. Halafu kwa sababu unamsifu Mungu na kumtukuza Mungu toka ndani ya kilindi cha moyo wako, Mungu anaangalia wewe una shida gani, una uhitaji gani. Yaani iko hivi. Napenda sana maombi. Napenda sana maombi. Maombi ni sehemu yangu ya maisha. Yaani mimi maombi ni sehemu yangu ya maisha. Na huwa nafurahi sana, huwa naburudika nafsi ninapokuwa kwenye maombi. Maana yake ni nini? Nikupe mfano. Ni kama vile unakuwa una mtoto. Umeona? Yaani yule mtoto ana mambo mengi, ana mahitaji mengi, labda anahitaji ada, anahitaji hela kula shule, anahitaji hivi, anahitaji vile, anahitaji vile. Alafu yani ameona hayo kwake kama hayana maana. Yeye akaamua tu kuonyesha, yani anaonyesha wazazi wake kwamba yani nashukuru sana wazazi wangu kwa kunileta duniani. Yani nashukuru kwa kweli, yani nafurahia maisha. Yani kwa kweli mimi naangalia jinsi mnavyojitoa kwa ajili yangu, mnavyojinyima kwa ajili yangu, mnavyofanya hivi kwa ajili yangu. Yani mimi ninafurahia kwa kweli. Yani namshukuru Mungu kwa ajili yenu. Yani wazazi wangu mimi, yani mimi nawaza kama sio nyinyi sijui ingekuwaje. Kila siku mimi ninawaombea Mungu awape afya na uzima ili kusudi walau maisha yangu yapate kusogea hatua fulani kwenda hatua fulani. Yani anaongea maneno ambayo yanawagusa wazazi kiasi ambacho wao wenyewe wanaweza kuangalia huyu mtoto, mbona hatujamlipia ada? Mbona hatujampa hata hiki? Mbona hatuja hata hela ya shule yenyewe tunampaga 200? Baba fulani huyu mtoto tuwe tunampa 1000 huyu. Yaani wanakuona kama ni mtoto ambao una moyo wa tofauti. Mimi nakwambia hutaomba kitu, Mungu atakifanya kwako automatically. Amen. Ukiwa ni mtu wa maombi ya unatenga muda wa kuwa na maombi ya kumtukuza Mungu, kumsifu Mungu na kumhimidi Mungu, Mungu anafungua milango kama vile wewe mzazi tu unavyoweza ukafanya mambo makubwa kwa mtoto wako kwa sababu tu amethamini kile kidogo ulichokifanya kwake, amethamini uwepo wako, ameona umuhimu wako, ameiona thamani yako, ameonyesha unyenyekevu wa kushuka kwamba hakika anahitaji msaada wako, anahitaji ulinzi wako kama mzazi. Nakwambia wazi, yani utakuta mzazi utakuwa lazi kujinyima mpaka tone la mwisho uhakikishe unafurahisha moyo wa huyu mtoto, kwa sababu ameonyesha moyo wa kukushukuru, ameonyesha moyo wa shukrani. Sasa kwa Mungu wetu ni zaidi mara 10,000. Amen. Maombi sio tunasubiria tu muda wa mtu una shida, umebanwa koo, umekabwa koo kwenye 18 ndio unaanza kutafuta Mungu nisaidie. Mungu kwanza naomba unirehemu mimi ninapokoseaga siku zote Mungu mimi yaani badala hata ya kuhakikisha unaishi vizuri kwa kumpendeza Mungu, yaani unakuwa unaishi tu unavyotaka, alafu mwisho wa siku umebanwa kwenye 18, sasa ndio unaanza kumtafuta Mungu, unamtafuta Mungu kwa jasho sana, na inakuwa ngumu kwa sababu maandiko yanasema nitauficha uso wangu, maana masikio yangu sitasikia, watalia sitasikia. Kwa sababu gani? Unakuwa sio mtii wa neno la Mungu, unakuwa hauishi kama vile Mungu anavyohitaji. Lakini kama tungekuwa tumefunguka akili, tumefunguka ufahamu, tumefunguka nia zetu za ndani, tukaona kwamba kumbe hatua ya kwanza ya maisha ya mwanadamu ni kuishi kama Mungu alivyoagiza. Hatua namba 1 ya maisha ya mwanadamu ni kuishi kama Mungu alivyoagiza, halafu mengineyo sasa yanafuata. Mimi nakwambia hautaomba mara 10. Yaani unaingia kwenye maombi tu majibu yameshakuja instantly. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio hicho ambacho watu wengi wanashindwa kuwaelewa watu. Mpaka wanawabambakiza watu majina na sifa mbalimbali za ajabu. Kumbe kwa sababu hawajajua maisha ya huyu mtu yapoje na Mungu. Ukishakuwa vizuri na Mungu, maisha yako Mungu anayapigania mwenyewe, anashughulika nayo mwenyewe, kila kitu Mungu anakifanya mwenyewe. Amen. Sasa imagine mtu amefunga siku 7, amefunga siku 10, amefunga siku 20 kulingana na uwezo wake wa kufunga. Hata kama ukiwa una uwezo wa kufunga siku moja, Umefunga kwa ajili ya kumshukuru Mungu, yaani kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kumuhimidi Mungu, kwa ajili ya kumweleza Mungu ukuu wake na uweza wake, kwa ajili ya kueleza jinsi Mungu wapi alikokutoa, na unaona nguvu zake na uweza wake na mamlaka yake kwenye maisha yako. Unaiona thamani ya Mungu kwenye maisha yako. Amen. Mimi nakwambia, jaribu hizi mbinu tunazokupa. Nimekwambia mimi hii ni neema ambayo Mungu amenipa. Mimi maombi kwangu ni kama chakula. Napenda. Yaani napenda. Yaani maombi kwangu ni kama chakula. Amen. Kwa sababu nimekuambia mtoto wa hali ngumu, maombi ndo maisha yake. Mtoto wa hali ngumu, Yesu ndo kila kitu. Mtoto wa hali ngumu, maombi ndo kama vile tuseme umuhimu wa maji na damu kwenye mwili wa mwanadamu, ndivyo ilivyo maombi kwa mtoto wa hali ngumu. Yaani kwamba ukitoa maombi kwake, yaani maisha yake yanasimama kuanzia hapo. Amen. Ukipata haya tunayokuelekeza kwa msaada wa Roho Mtakatifu na kuhakikishia, utaona milango yako itakapokuwa inafunguka, utaona neema zitakapokuwa zinafunguka, utaona mambo ya ajabu sana kwenye maisha yako mpaka akili yako itashangaa. Kama vile tunavyosoma katika Yeremia 33:3, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Yaani nakuhakikishia hakika, yaani nakuhakikishia ukiwa ni mtu wa kuwa karibu sana na Mungu, yaani Mungu mfanye kwamba ni sehemu yako ya maisha, kwa sababu ninaposema maombi ni chakula changu, maombi ni maisha yangu, maombi ni kama damu na maji vilivyo vinavyozunguka kwenye mwili wangu, ambavyo nikikosa maji, nikikosa damu, uhai wangu umeishia hapo. Ndivyo mimi ambavyo nikikosa maombi, maisha yangu yameishia hapo, ya kimwili na ya kiroho. Amen. Sasa imagine mtu kama huyu, manake anakuwa yupo connected vizuri sana na huyu Mungu, kwa sababu yeye Mungu ndo anakuwa kwake ndio kila kitu: rafiki, msaada, tumaini, faraja, ngome, kimbilio, mstiri, mshauri, yaani kila kitu. Yaani anakuwa Mungu ndio kila kitu. Hakuna kinachofanyika bila kumshirikisha. Hakuna kinachofanyika bila kumwambia. Hakuna kinachofanyika bila ye kujua. Na ndio maana watu kama hao ukimgusa, umegusa mboni ya jicho la Mungu, kwa sababu yeye kwa kwenda kushtakia, yaani hatua ya kwanza ameshaenda kushtaki. Tena sio kushtaki, anamwambia tu unaona, unaona, upo, unaona. Amen. Sasa nataka nikuoneshe hizi aina au tuseme ni nia za maombi zilivyo na nguvu kwenye maisha ya mwanadamu. Yaani zina nguvu sana. Yaani tunaposema unakuwa umeweka nia ya kusifu na unamsifu Mungu na kumtukuza Mungu na kumwabudu, haimaanishi kwamba, kama nilivyokuambia, haimaanishi kwamba Mungu hatakujibu shida zako. Yesu anasema Baba yenu wa mbinguni anajua shida zenu hata kabla hamjaomba. Amen. Yaani Baba yetu wa mbinguni shida zetu anazijua. Kwa hiyo hata kabla hatujaomba yeye ameshatujibu na anazijua shida zetu. Sasa nakuletea mfano mwingine tofauti. Sasa yule mtoto nimekupa mfano yule mtoto ambaye anakuwa ni mtoto wa kuongea mema kwa wazazi wake. Alafu anakuja mtoto mwingine ambaye huyu mtoto kazi yake ni kuomba tu, ana na shida. Yaani wewe ukiona simu kama ni mbali, kwa mfano kama mnaishi mbali, yaani kwa sababu tunaweka mfano, ukiona simu au ukiona sura yake, huyu mtoto ni ana shida. Akipata humuoni. Ukiona tu sura yake ni ana shida. Akipata hiyo shida yake humuoni. Mwisho wa siku huyu mtoto atakuwa anapata kile tu anachokiomba, alafu ataenda ataenda, mwisho wa siku hata kile anachokiomba atakuwa hakipati. Amen. Hata kile, kwa sababu hagusi moyo wa wazazi wake. Wakiona tu sura yake, ehe, huyu amekuja tena, sio amekuja, sijui kuna nini leo. Mama, naomba madaftari. Haya, tampa madaftari. Ataondoka. Atakaa huko kama ni shuleni kimya. Ukiona simu anakupigia simu pa, unajua ehe, kuna nini tena? Naomba hela ya shule. Shilingi ngapi? 10,000. Utamtumia 10,000. Tofauti na huyu mtoto wa kwanza ambaye yeye kila mara ameshika simu, Halo mama, shikamoo, habari za huko? Mimi naendelea vizuri, nilikuwa tunawasalimia, nawashukuru sana kwa kweli, naendelea vizuri na shule, mambo yanaendelea hivi. Haya. Ewe mama, ya unakuta hajaomba odo. Hivi una hela ya kula mwanangu huko? Ngoja nakutumia 50,000 hapa. Kumbuka yule ameomba 10,000 amepewa 10,000. Huyu hajaomba amepewa 50,000. Amen. Ndivyo ilivyo na kwa Mungu hivyo. Halafu mzazi anaanza kuwaza, hivi huyu mtoto kuna kitu gani ambacho hatujamfanyia? Kuna nini ambacho, yaani unakuta mzazi yeye ndo anaanza kuhangaika na huyo mtoto na mtoto hajaomba kitu. Amen. Amen. Ndivyo ilivyo na kwa Mungu wetu. Hivyo exactly. Yaani Mungu anaanza yeye kushughulika. Hivi huyu mwanangu ananitukuza hivi, ananihimidi hivi, anasema hivi, kweli mbona hiki sijampa? Mbona simsikia akisema Mungu hiki hujanipa? Mbona hiki sijamfanyia? Simsikii akisema hiki hujanifanyia. Yaani na kuhakikishia milango itafunguka kwa kiwango cha ajabu mno mpaka mwenyewe utashangaa. Nia ya kwanza, tuko kwenye nia au kusudi za maombi. Tuko kwenye nia ya kwanza, maombi ya kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu, kumtukuza Mungu, kumhimidi, kumweleza ukuu wake na uweza wake. Amen. Sio kila wakati unaingia kwenye maombi ni kumweleza Mungu shida na kufundisha. Shida muda mwingine weka pembeni kabisa. Fanya kama hauzioni kabisa. Yaani hata kama umekaa, umesimangwa, umetukanwa, umedhalilishwa kwa aina yoyote, kwa sababu hauna mtoto, kwa sababu wewe wanakuita mgumba, sijui wanakuita tasa, sijui wanakuita nani. Asafika mahali hayo yote yafunge, yaweke kwenye dustbin. Halafu mrudie Mungu. Njoo kwa Mungu sasa. Mwambie Mungu, ninafunga na kuomba kwa ajili ya kueleza ukuu wako. We Mungu ni mkuu mno. We Mungu unatisha. Unajua nikwambie kitu kimoja Mungu. Mimi hata kama hujanipa mtoto ni kweli, lakini uhai wangu nilionao ni neema. Wenzangu wangapi kama mimi wamekufa? Wenzangu wangapi kama mimi hawana hali ya maisha nilionayo? Tena unaweza ukaenda kama umeolewa. Wenzangu wangapi kama mimi hata kuolewa hawajaolewa, mimi umenipa mume. Utukuzwe Yesu kwa wema wako. Najua mtoto wakati utafika utanipa. Wakati utafika Mungu utanipa. We Mungu unaweza. Mi najua we ni Mungu wa wakati tu. Wakati utafika utanipa tu hayo mengine. Mi nakushukuru Mungu kwa sababu unatisha. Nikiangalia umefanya 1, 2, 3. Unaanza kumtajia mema mengi ambayo amekutendea. Unakumbuka toka udogo wako. Unakumbuka yote, unamtajia kwa kumtajia. Unampa sifa, unamtukuza, unamhimidi, unamtukuza, unamshukuru. Amen. Na kuhakikishia mbingu inatikisika. Umefunga, upo kwenye mazingira ambayo au umejidhiri, yani maombi ya aina yoyote, maanake aina za maombi ziko nyingi, au unaamka usiku wa manane kwa ajili ya hilo tu. Kila siku unamtukuza Mungu tu, unamtukuza Mungu tu, unamuhimidi Mungu tu, unamwabudu Mungu tu, unasifu, unaabudu, unamtukuza, kwa maneno yako, kwa nyimbo, kwa hivi, hakika na kuhakikishia utauona mkono wa Bwana. Amen. Yohana 4:23-24. Yohana sura ya 4 mstari wa 23 hadi 24. Amen. Neno la Mungu linasema, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Amen. Zaburi 18:1 mstari wa 6. Zaburi 18 mstari wa kwanza hadi wa 6. Neno la Mungu linasema, wewe Bwana nguvu zangu nakupenda sana. Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yalinitia hofu, kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimwita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu. Akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Amen.
Zaburi 23:1-6. Zaburi 23:1-6. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya majani ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Unajua Daudi alikuwa ni mtu mmoja wa kumsifu sana Mungu, ni mtu wa kumtukuza sana Mungu. Ndio maana Mungu alimuokoa na mengi sana. Yaani Daudi ukiangalia alikuwa mara chache sana unakuta alikuwa ni mtu wa maombi ya kawaida, lakini mara nyingi alikuwa ni mtu wa maombi ya kusifu na ya kuabudu. Amen. Zaburi 29:1-2. Nampenda sana Daudi kwa kweli. E Bwana, nitakuita wewe mwamba wangu, usiwe kwangu kama Zaburi 29, sorry. Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Amen. Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Amen. Zaburi 30:1-4. E Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua, wala hukuwafurahisha adui zangu juu yangu. E Bwana Mungu wangu, nalikulilia ukaniponya. Umeniinua nafsi yangu, e Bwana, kutoka kuzimu. Umenihuisha na kunitoa miongoni mwao washukao shimoni. Mwimbieni Bwana zaburi, enyi watauwa wake, na kufanya shukrani kwa kumbukumbu la utakatifu wake. Amen. Yaani hakika unapokuwa unamsifu Mungu na kumtukuza na kumwabudu, maombi yawe ni yana nguvu mara 10,000 kuliko maombi mengine yoyote, kwa sababu Mungu anaguswa moja kwa moja kwenye moyo wake. Amen. Yaani unakuwa umemgusa Mungu, umegusa kile ambacho Mungu anakipenda. Amen. Nia ya pili ya maombi ni maombi ya shukrani. Yaani nakupa nondo ambazo ukitumia hizi zitakusaidia sana maishani. Maana maombi si kueleza shida tu. Unaruhusiwa kueleza shida utakavyo. Lakini sasa tunakupa maombi yenye nguvu. Tunakupa mbinu za maombi yenye nguvu. Maombi ambayo yanatikisa ulimwengu wa roho. Maombi yanayoogopesha ulimwengu wa roho. Maombi ambayo yanatisha ulimwengu wa roho. Kwa sababu tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo tunaposema tunakupa maombi yenye nguvu, ukiwa usiwe ni mtu wa kwenda mbele za Mungu na kuanza kumweleza shida zako moja kwa moja. Yaani badala ya kumweleza shida zako, mweleze Mungu ukuu wake na uweza wake na mamlaka yake, jinsi alivyo makubwa kuliko hizo shida zako ulizonazo. Amen. Yaani fanya shida zako ni kitu kidogo, uweza wa Mungu na ukuu wa Mungu ni kitu kikubwa sana, ambapo kitameza kwa sekunde tu hizi shida, ambayo ni hakika na kweli na ni amina na kweli. Ndivyo inavyotokea kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Maombi ya shukrani. Yaani unafunga na kuomba kwa ajili ya kumshukuru Mungu tu. Mungu umenitendea mengi, siwezi kueleza na kushukuru. Nimefika hapa nilipo si kwa akili yangu, si kwa uweza wangu, si kwa ufahamu wangu. Mungu nakushukuru. Nasema asante. Nasema asante kwa kunisaidia. Asante kwa mkono wako. Asante kwa baraka zako. Asante kwa neema yako. Mungu, hakika nakwambia, mimi siwezi, sijawahi weza na sitokaa niweze. Ni wewe umeniwezesha. Mimi ninarudi kukushukuru. Ninasema asante na kushukuru Mungu wangu. Na kushukuru kwa kuwa mwema, na kushukuru kwa kunisaidia. Yaani unamshukuru Unamshukuru kweli kweli na unaanza kumuelezea jambo. Yaani Mungu muelezee. Huwezi kuniambia mimi uanze kusema kwamba eti Mungu unaanza kumuelezea matendo makubwa aliyowafanyia kina Musa, wakati wewe mwenyewe unajua maisha yako hapo ulipo ni muujiza. Angalia kwenye maisha yako mangapi Mungu amekutendea, muorodheshee hayo aliyokutendea Mungu. Tunapotangaza ukuu wa Mungu, mimi ni kweli tunasema alifanya njia bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakapita. Ni kweli alisimamisha jua wakati wa Joshua, ni kweli kabisa, ni kweli alisimamisha maji pale Yeriko, pale Jordan wakati wanapita. Umeona wakati makuhani wamekanyaga yale maji. Okay, sawa, tunamshukuru. Ni kweli kwamba alizuia makanywa ya simba asimtafune Danieli. Hakika ni kweli, yaani mengi amefanya huko, sawa. Kwangu mimi amefanya nini? Mimi nakuja kukumbuka sasa. Mungu, sikiliza nikwambie kitu. Yaani hapa nilipo bila wewe sijui ningekuwa wapi leo. Unaikumbuka ile aibu? Unakumbuka yale magumu? Unaanza kumueleza mmoja. Ndio maana usijifanye wewe ujisahaulishe. Nini tunakumbuka tulikotoka ili tumtukuze Mungu. Hatukumbuki tulikotoka ili tumdhalilishe mtu au ili tumlaumu mtu au ili tumuone mtu mbaya. Tunakumbuka tulikotoka, Mungu alikotutoa, ili kusudi tumtukuze Mungu na kumuhimidi Mungu. Tumtukuze Mungu na kumuhimidi Mungu, kwa sababu Mungu anataka sifa, Mungu anataka shukrani, Mungu anataka kutukuzwa, Mungu anataka kuonekana kwenye kila kitu kwenye maisha yetu. Sasa kama Mungu anatutendea vitu afu tunasahau. Naanza unajua yani pale yani singekuwa nakwambia mimi yani singekuwa ile elimu yangu. We, kuna watu wamesoma. Kuna watu wamesoma. Mimi nakutana na watu, mtu ananiambia kwa kinywa chake amemaliza degree, anakuambia mwaka mzima amekaa hana kazi. Mwaka mzima anasota miguu, anatafuta anatafuta kazi na hapati kazi. Wewe hata Yesu utukuzwe. Yaani unajua maisha nyinyi tusipokaa vizuri, Mungu anatuangalia afu anasema jamani, hivi hawa watu hao mbona hawaelewi? Mbona hawaelewi? Watu wanakula chakula cha taabu hapa duniani. Watu wana haso, watu wanataabika. Wewe neema tu hivi. Hatukumbuki. Hatukumbuki. Lazima kila mtu ana mambo ya kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu. Mungu anapenda sana maombi ya shukrani. Ukiwa una maombi ya shukrani, umetenga muda kwa ajili ya kumshukuru Mungu na kuhakikishia Mungu anashughulika na yale ambayo hajakupa. Nimekupa mfano kwenye kwa huyo mtoto nilipokuwa nazungumzia mambo ya kusifu nani? Huyo mtoto, unakuwa na mtoto nyumbani, umeona? Kila mara anakushukuru, anakuendea mazuri, anakushukuru, anafanya hivi. Yaani shukrani ni kuomba tena. Watu hatujui. Shukrani ni kuomba tena. Ukiwa ni mtu mzuri wa shukrani, ukiwa ni mtu mzuri wa kushukuru, mimi nakwambia unakuta mtu anaanza kukufikiria wewe kabla hata wewe hujafikiria kuomba kitu, wewe umeshakipata unachotaka kunani. Kwa hiyo kwa Mungu ni mara 10,000. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Mungu ni mara 10,000. Mungu ukimshukuru, Mungu ukimtukuza. Kama hata Yesu mwenyewe aliuliza hivi, je, hawakuponywa wale 10? Mbona wamerudi mmoja? Au wale 9 wako wapi? Akasema nenda zako, imani yako imekuponya. Sasa hatujui wale 9 ugonjwa wao uliwarudia au ndo ilikuwaje, hatujui. Lakini kiukweli ukiwa ni mtu wa shukrani, yani ukiwa ni mtu wa shukrani, shukrani ni kuomba tena. Amen. Yaani hakuna kitu, hakuna haya maombi tunakupa maombi yenye nguvu. Yaani maombi yanayotikisa ulimwengu wa roho. Yaani wewe piga hesabu, utamwambia tu Mungu, na maombi yangu ya siku ngapi kadhaa, maombi yangu kwa ajili ya shukrani. Nia yangu ni kumshukuru Mungu. Basi. Nia yangu ni kumtukuza Mungu, ni kumsifu na kuabudu. Basi. Umeona? Yaani Mungu anaheshimu sana. Yaani ni maombi yenye nguvu kweli kweli. Maombi yenye nguvu kweli kweli. Tofauti kabisa na ile ukiwa mtu umefunga. Yaani ukifunga tu Mungu anajua ehe, kumekucha. Huyu ana shida yake huyu. Ukiona huyu amefunga huyu. Ukiona huyu anaamka usiku wa manane huyu.
Huyu lazima kuna kitu. Nini nimefukuzwa kazi? Mungu anasema nilijua tu. Umeona? Na Mungu naomba kazi, Mungu naomba kazi, Mungu naomba kazi, Mungu naomba kazi. Ukipata kazi tena umekimbia. Hatukuoni tena kwenye maombi. Tena hamna hata maombi tu ya ulinzi tu ya hiyo kazi basi uliyopata kwa neema, hamna. Hata maombi tu ya kusema kwamba walau basi upate hata kibali huko, hamna. Amen. Mpaka unafukuzwa tena. Ndio tunakuja kukuona tena. Lia kweli kweli, Mungu unajua mimi na familia, Mungu unajua mimi na watoto, Mungu unajua nadaiwa kodi, Mungu unajua nilianza kasaiti pale, Mungu mimi sina kazi, naomba unipe kazi, Mungu naomba unipe kazi, Mungu naomba unipe kazi, nafungua milango, nafungua milango, naomba Mungu unipe kazi, naomba Mungu unipe kazi. Unajitaabisha, unajichosha. Ni hakika sawa, omba, sijakataa. Lakini ukiwa ni mtu mwenye utaratibu wa maombi siku zote, yaani ile inakuja kazi nafukuzwa hapo, unakuta umekaa unapigwa simu ya pili. Halo, vipi unaweza ukaja kuripoti hapa, tulikuwa tunakutafuta uko na nafasi. Amen. Unapeleka application, unapeleka CV sehemu. Yaani ile unapiga umemaliza tu kupeleka CV. Amen, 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 amen. Ah, isee mimi inanifurahisha sana. Yaani ukiwa mtu wa maombi, ukiwa mtu wa maombi la sana isee. La sana. Maisha ni burudani. Alafu sasa usiwe ni mtu wa maombi haya tunayokuambia kwamba mtu ni maombi ya shida tu muda wote, maombi ya shida tu muda wote. Ah ah. Mungu anataka akuone unaenda unamtukuza. Akuone unaenda mbele zake unamwabudu. Akuone unaenda mbele zake unamshukuru. Amen. Amen. Ngoja tuangalie maandiko kidogo. Hapa nitakupa ushuhuda bwana kidogo. Mimi huwa naifurahia sana. Watu mimi walishanipaga mpaka majina. Lakini mimi nawaangalia kwa sababu hawajui siri. Kuna kipindi nini nilikuwa sehemu, nilikuwa nchi fulani. Ile nchi kidogo mambo ya kazi ni magumu magumu kidogo. Sasa mimi ile kitendo nimefika. Sasa mimi si mtu wa maombi. Mimi ni mtu wa kukamata. Nimeshakamata anga. Unajua mtu ukisha kuwa mtu wa maombi ukishafika tu pale yani anga linajua mtu kafika. Umeona? Inajua kuna mtu yani yupo. Umeona? Basi bwana. Sasa kila wanaokuja pale kwa ajili ya kutaka watu kwa ajili ya kwenda kufanya nao kazi wanataka mimi. Secretary ikabidi aulize kitu kimoja. Hivi Rose, kwa hiyo unataka kusema umefunga ofisi nzima mpaka utakapotoka wewe? Hata hajui. Mimi baki tunacheka. Mimi baki tunacheka. Kwa sababu watu walikuwa wameshanizoea mimi ratiba yangu ya maombi pale. Walikuwa wameshanizoea kabisa. Wananiita mama mchungaji, wananiita hivyo, wanajua ratiba yangu ya maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka nitoke ndo mambo mengine yanaenda. Yaani maisha bwana, kwa mtu wa maombi la sana. Kwa mtu wa maombi la sana. Amen. Na uwe ni mtu wa maombi ya shukrani. Lakini si kwa sababu, yani kwa sababu ni kwamba yani nakuwa ni yani kwa sababu unakuwa ni mtu wa maombi, unakuwa una kibali cha tofauti. Kwa hiyo kila anayekuja kuona wewe ni wa tofauti, au unaonekana wewe ni wa tofauti, unakuwa wewe ni wa tofauti. Umeona? Lakini sio kwamba kiuhalisia wewe ni wa tofauti, hapana. Ila kwa sababu ulimwengu wa roho kunakuwa kuna vitu sasa kutokana na maombi Mungu amekupa kibali, amekupa neema tofauti, kwa hiyo unaonekana wewe ni mtu wa tofauti. Amen. Maombi ya shukrani. Haya maombi ninayosema ni maombi yenye nguvu kweli kweli. Amen. Tutaenda kuangalia Zaburi 9, tuanze Zaburi 111 1 hadi 10. Amen. Zaburi 111 mstari wa kwanza hadi 10. Neno la Mungu linasema, Zaburi 111 mstari wa kwanza hadi wa 10. Haleluya. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, barazani pa wanyofu wa moyo na katika mkutano. Matendo ya Bwana ni makuu, yafikiriwa sana na wapendezwayo nayo. Kazi ya Bwana ni heshima na adhama, na haki yake yakaa milele. Amefanya ukumbusho wa matendo yake ya ajabu. Bwana ni mwenye fadhili na rehema, amewapa wamchao chakula, atalikumbuka agano lake milele. Amewajulisha watu wake uwezo wa matendo yake, kwa kuwapa urithi wa mataifa. Matendo ya mikono yake ni kweli na hukumu, maagizo yake yote ni amini.
Yamethibitika milele na milele, yamefanywa katika kweli na adili. Amewapelekea watu wake ukombozi, ameamuru agano lake liwe la milele. Jina lake ni takatifu la kuogopwa. Kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima, wote wafanyayo hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tasoma tena Zaburi 107:1 na kuendelea. Zaburi 107. Amen. Zaburi 107. Nitaanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivyo waliokombolewa na Bwana, wale aliowakomboa na mkono wa mtesi, akawakusanya kutoka nchi zote, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Walitangatanga jangwani katika njia ya nyika, hawakuona mji wa kukaa. Waliona njaa, waliona na kiu, nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Akawaongoza kwa njia ya kunyoka, wapate kwenda mpaka mji wa kukaa. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Maana hushibisha nafsi yenye shauku, na nafsi yenye njaa huijaza mema. Waliokaa katika giza na uvuli wa mauti wamefungwa katika tabu na chuma, kwa sababu waliyaasi maneno ya Mungu, wakalidharau shauri lake aliye juu. Hata aliwadhili moyo kwa tabu, wakajikwaa wala hakuna msaidizi. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Amen. Amen. Maombi ya shukrani yana nguvu, yanaweza kuvunja vunja kila aina ya ngome na mafungo ya kila aina. Amen. Zaburi 33:1 mstari wa pili. Zaburi 33. Amen. Zaburi 33 mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema, mpigieni Bwana vigelegele enyi wenye haki, kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda na nyuzi 10, mwimbieni sifa. Amen. Amina. Zaburi 9 mstari wa kwanza hadi wa 12. Neno la Mungu linasema, Zaburi 9 mstari wa kwanza hadi wa 12. Neno la Mungu linasema, nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu. Nitafurahi na kukushangilia wewe, nitaliimbia jina lako wewe uliye juu. Kwa sababu adui zangu hurudi nyuma, hujikwaa na kuangamia mbele zako. Kwa maana umenifanyia hukumu na haki, umeketi kitini pa enzi ukihukumu kwa haki. Umewakemea mataifa na kumwangamiza mdhalimu, umelifuta jina lao milele na milele. Adui wamekoma na kuachwa ukiwa milele, nao miji yao uliing'oa, hata kumbukumbu lao limepotea. Bali Bwana atakaa milele, ameweka kiti chake tayari kwa hukumu, naye atahukumu ulimwengu kwa haki, atawaamua watu kwa adili. Bwana atakuwa ngome kwake aliyoonewa, naam ngome kwa nyakati za shida. Nao wakujuao jina lako wakutumaini wewe, maana wewe Bwana hukuwaacha wakutafutao. Mwimbieni Bwana akaaye Sayuni, yatangazeni kati ya watu matendo yake. Amen. Amina. Maana mlipiza kisasi cha damu awakumbuka, hakukisahau kilio cha wanyonge. Mstari wa mwisho. Amen, amen. Amina. Tunaona jinsi maombi ya shukrani yanavyoweza kawa na nguvu kwenye maisha ya mwanadamu. Amen. Tunaingia nia namba 3 ya maombi. Nia au kusudi namba 3 ya maombi ni maombi ya toba. Amen. Maombi ya toba. Tunakupa vipengele vya maombi yenye nguvu yanayotikisa sana ulimwengu wa roho. Amen. Maombi ya toba, kuomba rehema kwa Mungu. Amen. Yaani hapa mtu tunapokuambia hizi nia, unakuta mtu umefunga siku za ndoto ulizofunga kwa ajili ya mambo haya. Yaani unakuwa umechagua kitengo kimoja, nia moja katika hizi unakuwa umeweka, ndio unakuwa unaomba kwa hilo. Amen. Maombi ya toba. Sasa hapa kwenye maombi ya toba Unaweza ukaomba toba kwa ajili yako, unaweza ukaomba toba kwa ajili ya familia yako, unaweza ukaomba toba kwa ajili ya ukoo wako, unaweza ukaomba toba kwa ajili ya ulimwengu, unaweza ukaomba toba kwa ajili ya taifa lako. Amen. Maombi ya toba yanaruhusiwa kufanya toba kwa ajili ya mtu mwingine au kwa ajili yako au kwa ajili ya familia, ukasimama mahali palipobomoka, au kwa ajili hata ya taifa. Amen. Kwa hiyo maombi ya toba, unafunga na kuomba kwa ajili ya kuomba rehema kwa Mungu, kwa ajili ya familia yako au kwa ajili yako au kwa ajili ya taifa au kwa ajili ya vyovyote, lakini unaomba rehema mbele za Mungu. Amen. Yaani kwamba Mungu asiangalie uovu, Mungu asiangalie ubaya uliopo, bali Mungu ashushe tu neema zake na rehema zake ili mambo mengine yapate kuendelea. Amen. Tutaanza na Ezekiel 18:23 hadi 32. Ezekiel 18 mstari wa 23 mpaka 32. Neno la Mungu linasema, Je, mimi ninafurahia kufa kwake mtu mwovu? Asema Bwana Mungu. Si afadhali kwamba agairi na kuiacha njia yake akaishi? Bali mwenye haki atakapogairi na kuiacha njia yake na kutenda uovu na kufanya machukizo yote kama yale afanyayo mtu mwovu, je, ataishi? Katika matendo yake yote ya haki aliyoyatenda halitakumbukwa hata mojawapo. Katika kosa lile alilolikosa, naam, katika dhambi yake aliyoitenda atakufa. Lakini ninyi mwasema, njia ya Bwana si sawa. Sikilizeni sasa, enyi nyumba ya Israeli. Je, njia yangu siyo iliye sawa? Njia zenu zizo zilizo sawa? Mwenye haki atakapogairi na kuiacha haki yake na kutenda uovu, akafa katika uovu huo, katika uovu wake aliyoutenda atakufa. Tena mtu mwovu atakapogairi na kuuacha uovu wake aliyoutenda na kutenda yaliyo halali na haki, ataponya roho yake, nayo itakuwa hai, kwa sababu atafakari na kugairi na kuyaacha makosa yake yote aliyoyatenda, hakika ataishi hatakufa. Lakini nyumba ya Israeli husema, njia ya Bwana si sawa. E nyumba ya Israeli, je, njia zangu sizo zilizo sawa? Njia zenu sizo zilizo sawa? Basi nitawahukumu ninyi nyumba ya Israeli, kila mmoja kwa kadri ya njia zake, asema Bwana Mungu. Rudini mkagairi na kuyaacha makosa yenu yote, basi hivyo uovu wenu hautakuwa uharibifu wenu. Tupilieni mbali nanyi makosa yenu yote mliyoyakosa, jifanyieni moyo mpya na roho mpya. Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? Maana mimi sikufurahii kufa kwake afaye, asema Bwana Mungu. Basi gairini mkaishi. Amen. Ezekiel 33:11. Ezekiel 33 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, waambieni kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwake mtu mwovu, bali agairi mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya akaishi. Gairini, gairini, mkaache njia zenu mbaya. Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? Yona 3:3 hadi 10. Yona sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 10. Neno la Mungu linasema, basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali na wafunikwe nguo za magunia, wanadamu na mnyama pia, nao wakamlilie Mungu kwa nguvu. Naam, na wageuke kila mtu akaacha njia yake mbaya na udhalimu ulio mkononi mwake.
Ni nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kugaili na kuiacha hasira yake kali ili msiangamizwe? Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya, basi Mungu akaligaili neno lile baya ambalo alisema atawatenda asilitende. Amen. Maombi ya toba. Amen. Unaweka nia, yaani hizi ni nia au kusudi za maombi. Yaani kabla hujaingia kwenye maombi, iwe ni maombi ya aina yoyote katika aina nitakazokuja kuzifundisha kesho, nadhani ikimpendeza Mungu. Katika aina yoyote ya maombi lazima uwe una nia ya maombi. Yaani umenia nini kwenye hayo maombi au umekusudia nini kwenye hayo maombi. Sasa unakuwa okay, labda namba moja, maombi ya kusifu na kuabudu. Unataka tu msifu Mungu na umwabudu. Okay. Au namba mbili, kama tulivyoona, labda ni maombi ya shukrani. Unataka tu mshukuru Mungu kwa matendo mema mengi aliyokufanyia. Okay. Namba tatu tunasema ni maombi ya toba, au unataka kuomba toba kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya ukoo wako, kwa ajili ya taifa lako. Yaani unaweka nia. Amen. Ndio maana tunasema hizi ni nia au kusudi za maombi. Isaya 1:16 hadi 20. Isaya 1:16 hadi 20. Amen. Neno la Mungu linasema, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu, acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Amen. Amen, amen. Kwa hiyo tunaona jinsi haya ndo maombi yenye nguvu, maombi yenye nguvu sana, maombi yenye nguvu sana. Yaani ukitaka uwe na maombi yenye nguvu ulimwengu wa roho, sio maombi ya kujifariji tu, maombi yanayotikisa. Hata ukisimama kuingia kwenye maombi ulimwengu wa roho unajua ehe, mwana maombi ameingia kwenye maombi. Haya ndio maombi yenye nguvu. Amen. Unaweza kuomba toba kwa ajili ya kanisa. Yaani unaomba toba kwa ajili ya chochote ambacho unaona wewe una nia ya kuombea hiyo toba. Amen. Kipengele nia namba 4, maombi ya vita. Sasa hapa ndo tunaingia kwenye kazi kazi, maombi ya kazi kazi, maombi ya wanajeshi ya ulimwengu wa roho, jeshi la ulimwengu wa roho. Amen. Maombi ya vita. Amen. Sasa mimi najua watu asilimia kubwa sana, iwe ya wana maombi au iwe ya watu wa kawaida wanaofanya maombi, wana aina tu hizi mbili za maombi. Maombi ya vita hawezi kusahau kwa sababu anaogopa kupigwa. Kwa hiyo yeye anakuwa ameshajiandaa, ameshajiseti, ameshajikoki, anaingia vitani kwa sababu hataki wachawi wampige, hataki nguvu za giza zimuonee. Na maombi mengine, maombi ya mahitaji binafsi. Hayo ndio maombi aina hizi mbili ndio watu wamekomaa nayo. Lakini kumbe kama tungekuwa tunajua uhakika kabisa maombi yenye nguvu yanayotikisa ulimwengu wa roho ni kuanza namba 1 kama nilivyokuwekea. Yaani unakuwa uwe na nia hizi zote, uwe na nia hizi. Yaani uwe unaamua tu kwamba safari hii ninafunga na kuomba siku 30, nia yangu ni kumsifu na kumtukuza Mungu tu. Nafunga siku 7, nia yangu ni kumtukuza Mungu na kumwabudu Mungu tu. Nafunga siku ngapi? Siku 10, nia yangu ni kumshukuru Mungu tu. Nafunga siku 20, nia yangu ni maombi ya toba. Au kila siku saa ngapi, usiku wa manane naamka kwa ajili ya kumshukuru Mungu tu, wala sisemi shida yangu. Namwambia Mungu, shida najua ninazo hizo mimi, hizo we Mungu najua hizo ni ndogo sana kwako. Yaani unamweka Mungu mkubwa zaidi kuliko shida ulizonazo. Amen. Sasa tumeingia kwenye nia namba 4, maombi ya vita. Maombi ya vita. Okay? Maombi ya vita ya kila mtu anajua. Maombi ya vita kila mtu anajua kwa sababu anaogopa kichapo. Amen. Waefeso 6:10-17.
Waefeso 6:10-17. Amen. Waefeso 6:10-17. Neno la Mungu linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa diria haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Nitarudia mstari wa 16. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena mstari wa 17, tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Amen. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, upanga wa Roho. Ndio maana nimekuambia nilipokuwa nakupa masharti ya maombi kwamba ni lazima uombe kwa kusimamia neno, kwa sababu neno ni upanga wa Roho. Neno ni upanga wa Roho. Yaani ukiwa unafanya maombi umesimamia neno. Kwa mfano, naingia kwenye maombi ya vita. Kabla sijaingia kwenye maombi ya vita, nakuja, imeandikwa Luka 10:19, nimepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na kuharibu nguvu zote za mwovu adui, na hakuna chochote kitakacho nidhuru. Yaani hapo nimeshasema kwamba nimepewa amri, nimepewa ni mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kuharibu nguvu zote za mwovu adui. Alafu nimeshajiwekea ulinzi kwamba hakuna chochote kitakacho nidhuru, ndivyo ilivyoandikwa. Kwa hiyo automatically hapo ulinzi tayari umeshakuja wa kwamba hakuna chochote kitakacho nidhuru. Umeona? Moja kwa moja sasa ndo ninaanza live. Naanza, ninavunja, ninaharibu kila hila za mwovu adui, kwa sababu tayari nimeshatanguliza neno. Neno ambalo ni upanga wa Roho. Kwa hiyo ukiwa unaomba kwa kusimamia maneno ya Mungu, maombi yanakuwa yana nguvu sana. Amen. Maombi ya aina yoyote, penda kusimamia maandiko. Penda kusimamia maandiko. Tafuta maandiko hata kama yakiwa matatu manne, yaweke hayo akilini, simamia hayo. Kwenye kila maombi unapoingia, ukienda kwenye maombi ya shukrani una maombi ya kusimamia, una maandiko ya kusimamia. Ukienda kwenye maombi ya kusifu na kuabudu una maandiko ya kusimamia. Ukienda kwenye maombi ya toba una maandiko ya kusimamia. Ukienda kwenye maombi ya vita una maandiko ya kusimamia. Yaani hiyo Luka 10:19, hata ukiamshwa usingizini saa 10 za usiku, hata ukiamshwa saa ngapi, inabidi uwe umeikalili kichwani, kwa sababu ni muhimu sana. Sababu shetani mpumbavu anapenda sana kuonea watu. Sasa ukiwa unajua nimepewa amri, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kuharibu nguvu zote za mwovu adui, na hakuna chochote kitakacho nidhuru. Amen. Sasa kama Yesu amekupa mamlaka, shida iko wapi? Amen. Nakuja Luka 10:19, tayari hiyo nimeshaisema, nimeisoma bila kusoma. Amen. Ndio hivyo ilivyoandikwa Luka 10:19, tazama nimewapa amri wakanyaga nyoka na nge na kuharibu nguvu zote za mwovu adui, na hakuna chochote kitakachowadhuru. Amen. Yakobo 4:7. Yakobo 4:7. Amen. Neno la Mungu linasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Amen. Mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Zaburi 35 mstari wa kwanza hadi 22. Zaburi 35. Sasa hapa tunaposema maombi ya vita, vita bwana Ndio maana hapa watu wanashindwa kujielewa kitu kimoja. Maombi ya vita watu wanayatafsiri kwamba ni maombi ya vita ya mtu na shetani tu. Maombi ya vita, ndio maana usipende kuchokoza chokoza watu. Maombi ya vita anaweza akawa mtu amekuchokoza. Mtu akaja akaomba maombi ambayo ukiwewe uliomfanyia huko uliomfanyia yatakao kupata utajiuliza mara mbili tatu. Umeona? Kwa sababu watu wanaishi kwa kukalili, maisha usiishi kwa kukalili. Maombi ya vita sio vita ya mtu na shetani tu. Unaweza ukamuonea mtu, kwa mtu huyo tayari wewe umeshakuwa ni vita, umeshamwandalia vita. Kwa hiyo atakapoingia kwenye maombi hapa, atakapoingia kwenye maombi ya vita, inakuwa ni baina ya Mungu, amekukabidhi wewe kwa Mungu. Kama vile tunavyomkabidhi shetani kwa Mungu anavyoshughulikiwa, ndivyo ambavyo wewe ukimuonea mtu anapokukabidhi kwa Mungu, Mungu lazima utashughulikiwa tu. Kwa hiyo si vizuri kutenda kuwaonea watu, si vizuri kuwafanyia watu mabaya. Amen. Zaburi 35. Zaburi 35. Neno la Mungu linasema, E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Uishike ngao na kigao, usimame unisaidie. Uutoe na mkuki uwapinge wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waaibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu. Warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizulia mabaya. Wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Maana bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu wameichimbia shimo nafsi yangu. Uharibifu na umpate kwa ghafla, na uovu na wavu alioficha umnase yeye mwenyewe, kwa uharibifu aanguke ndani yake. Na nafsi yangu itamfurahia Bwana na kuushangilia wokovu wake. Mifupa yangu yote itasema, Bwana ni nani aliye kama wewe, umponyaye maskini na mtu aliye hodari kumshinda yeye, na maskini na mtu na mhitaji na mtu amtekaye. Mashahidi wa udhalimu wanasimama, wananiuliza mambo nisiyoyajua, wananilipa mabaya badala ya mema, hata nafsi yangu ikaingiwa ukiwa. Bali mimi walipougua wao, nguo yangu ilikuwa gunia, nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga, maombi yangu yakarejea kifuani mwangu. Nalijifanya kana kwamba ni rafiki au ndugu yangu, naliinama nikalia kama aliyefiwa na mamaye. Lakini nikijikwaa hufurahia na kukusanyana, walinikusanyikia watu ovyo nisiowajua, wananipapula wala hawakomi, kama wenye mzaa kukufuru kalamuni wananisagia meno. Bwana, hata lini utatazama? Uiokoe nafsi yangu na maarabu yao, na mpenzi wangu na wanasimba. Nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakusifu kati ya watu wengi. Walio adui zangu bure wasinisimangize, wanaonichukia bure bila sababu wasining'ong'e. Maana hawasemi maneno ya amani, na juu ya mtulivu wa nchi huwaza hila. Nao hunifumbulia vinywa vyao husema, ewe ewe, jicho letu limeona. Wewe Bwana umeona, usinyamaze. E Bwana, usiwe mbali nami. Amen. Uamke uwe macho ili kunipatia hukumu kwa ajili ya madai yangu, Mungu wangu na Bwana wangu. Amen. Kwa hiyo ukitafuta vita na watu, watu utaona kama wamenyamaza, kama wamekupotezea, kumbe wanakuuzia kesi. Wameishia kukabidhi kwa Mungu. Mtu analia, anaingia kwenye maombi ya machozi, maombi ya acid prayer. Naleta aina za maombi. Hizi ni nia za maombi, japo watu wao wanaziona kama ni aina za maombi. Hizi ni nia, sio aina. Mimi nitakuja na aina sasa za maombi ikimpendeza Mungu kesho. Natamani leo tumalize hizi nia za maombi, tunakaribia kumaliza. Amen. Amen. Amina. Kwa hiyo maombi ya vita inaweza kawa ni vita baina ya mtu na shetani au na kundi la ulimwengu wa roho, ulimwengu wa giza, au inaweza ikawa mtu amemuonea mtu akawa anauza hii kesi anaikabidhi mikononi mwa Mungu. Amen. Petro wa kwanza 5:6 hadi 11. Petro wa kwanza 5, Petro wa kwanza 5:6 hadi 11. Neno la Mungu linasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Amen.
Naye mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale mnayotimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Uweza una yeye hata milele na milele. Amen. Amina. Tunaingia kwenye nia namba 5. Nia namba 5 sasa, maombi ya mahitaji binafsi. Umeona sasa ilivyo mahitaji binafsi yalivyo mbali. Umeona? Maombi ya mahitaji binafsi. Hapa umeambiwa omba lolote utakalo. Yaani sio tunapokuambia kwamba nia hizi zingine huku juu tunapozitanguliza kwamba eti usiombe maombi yako. Lakini sasa tunakupa sisi mbinu za maombi yenye nguvu. Yaani tunakupa nondo za maombi yenye nguvu. Yaani huwa unafanya maombi hata ukisimama kwenye maombi hivi, ulimwengu wa roho sasa ehe, kuna mtu kishasimama kwenye maombi. Yaani usiwe kama mtoto ule mdogo ambaye wewe kazi yako kila saa ni mambo ya kuomba tu shida, unaomba tu hela, naomba hela, naomba kazi, naomba ndoa, naomba mtoto, naomba biashara, naomba hiki, naomba kile, naomba kile. Hiyo ni level bado inakuwa ni level ya kitoto sana. Amen. Sasa maombi unafunga na kuomba sio kwa ajili ya kumwambia Mungu una shida. Unafunga na kuomba kwa ajili ya kumwambia Yesu, utukuzo ukuu wako na uweza vyote ni vyako, hakuna Mungu kama wewe, peke yako unastahili. Unafunga na kuomba kwa ajili ya kusema asante kwa yote ulionitendea. Umenitendea mengi, si kwa akili zangu, si kwa nguvu zangu, si kwa ufahamu wangu. Bila wewe nisingefika hapa nilipofika. Unafunga na kuomba kwa ajili ya kuomba toba kwa ajili yako, ya familia yako, ya ukoo wako, ya taifa lako na hivyo. Unafunga na kuomba kwa ajili ya maombi ya vita. Au maombi ya vita, na nimesema watu karibia wote wanafanya. Amen. Amen. Sasa hapa tunaingia kwenye maombi binafsi. Hata hapa kwenye maombi binafsi kuna kitu pia natamani nikuelekeze cha msingi sana. Watu wengi wanaomba sana hata haya maombi binafsi. Mwisho wa siku wanaona kama Mungu hawajibu, kama Mungu wetu hajibu maombi, kama Mungu wetu hana uwezo wa kusaidia watu, kama Mungu wetu hana uwezo wa kupigania watu, au kama Mungu wetu hana huruma. No, kumbe ni mtu anakuwa ameomba vibaya au ametoka nje ya kanuni ya maombi. Amen. Maombi yana kanuni, maombi yana taratibu. Kama nilivyokuambia, ulimwengu wa roho ni halisi. Kila kitu kina mfumo, kina kanuni, kina taratibu. Kwa mfano, mtu unaomba kazi. Unaomba kazi kwa Mungu. Unafunga na kuomba. Umefunga siku 10, umefunga siku 20, umefunga siku 30, umefunga siku 40, umefunga siku 7, whatever, siku zozote umefunga, unaomba kazi. Lakini hujaandika CV wala hujawaza unataka kwenda kufanya kazi wapi. Yaani wewe tu Mungu naomba kazi, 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 Mungu naomba kama taila fulani. No. Sije ukasema kwamba Mungu hajibu maombi. Mungu anajibu maombi tena haraka sana. Ila sisi hatujui mikakati, kanuni na taratibu za maombi. Unapokuwa unataka kuingia kwenye maombi binafsi, huko kwenye unataka kufanya maombi binafsi kwamba Mungu nina shida, nataka niingie kwenye maombi. Maombi gani? Nataka kazi. Kwa mtu yoyote mwenye akili yake timamu iliyokaa sawa, kabla hujaingia kwenye maombi, waza kwanza, nataka kufanya kazi wapi? Kampuni gani? Yaani nina sifa ipi? Habari ya sifa unaweza ukaachana nayo kwa sababu kwa Mungu kuna miujiza. Okay, nataka kufanya kazi wapi? Sehemu fulani. Hatua ya kwanza hiyo. Umeshajua sehemu fulani, umeandika sehemu, nataka kufanya kazi sehemu fulani. Sahihi kabisa. Kazi gani? Kazi fulani. Aha. Hatua ya pili, andika CV. Andika CV. Amen. Andika CV. Halafu unapokuja kwenye maombi, njoo na CV mkononi, weka hapo, mwambie Mungu, chukua CV. Ukishamaliza maombi yako sasa, unapofanya maombi binafsi, kama unatafuta kazi, CV umeiweka magotini, unaomba na CV ikiwa magotini. Ukitoka hapo, unaichukua CV, unaipeleka mahali husika.
Sasa unaomba kazi, hujui unaenda kufanya kazi wapi, hujapanga kabisa wapi utafanya kazi, hujapanga, hujui hata hapo wanatakaga mtu aina gani, yaani hujui, kwa kifupi hujaandika CV. Kwa hiyo unataka Mungu akujibuje kwa mfano? Amen. Kuna maombi ambayo ni hakika kwamba unakuwa huna maandalizi ya chochote. Hicho ni kipengele kingine, ni nia nyingine, bado tuna nia zingine kama mbili zinaendelea. Lakini kwenye maombi binafsi hapa, kama ni maombi unaomba kitu ambacho ni cha kufanyia wewe ufanye kitu kwanza, yani kinakutaka wewe ufanye kitu pia, yani wewe na maombi mnashirikiana, hicho kitu inabidi ukiandae. Mfano, siku moja mimi kuna mtu mmoja alinifuata ofisini kwangu, akaniambia, dada, nina shida. Nikamwambia okay. Akanieleza shida zake, nikamwambia sawa, hizo zimeisha nazitatua. Sasa katika kujieleza ili nisimuone kwamba yeye ni mzembe, akasema, dada, mimi natamani kufanya kitu, lakini niliambiwa na mtumishi wa Mungu kwamba mimi sio mtu wa kufanya kitu, mimi ni mtu wa kutumika madhabahuni. Nikasema wow, kwa madhabahuni tena unaniletea habari za madhabahuni moyoni hapo sasa. Nashangilia moyoni. Okay. Maana yake madhabahuni pia huduma ziko nyingi. Akaendelea, mimi lakini huduma yangu sio mwinjilisti, kwa sababu nilijua kama ni mwinjilisti tununue speaker na mic, kazi zikaende. Ikaendelee kufanya kazi. Habari ya Mungu atamtunzaje? Mungu yeye ndio anayejua. Yeye akafanye kazi yake. Akaniambia mimi kazi yangu ni mimi huduma yangu ni mwimbaji. Okay. Yaani ila anamalizia tu kwamba mimi huduma yangu ni mwimbaji. Nakumbuka anasema mtumishi wa Mungu pale alipo kanisani alimwambia kwamba yeye huduma yake inabidi, yani hatakiwi kufanya kazi nyingine, inabidi amtumikie Mungu. Na kwamba kazi huduma yake yeye sasa ni mwimbaji. Ila anamalizia huduma yake yeye ni mwimbaji. Pale pale ofisini akatokezea mchungaji mwingine ambaye mimi najuana naye, na yule mchungaji kazi yake kubwa ni producer, wanatengeneza nyimbo za Injili pamoja na video. Hebu nataka uone sasa maombi jinsi yanavyoenda. Ila ametokezea tu yule mchungaji, huyu ameniambia hicho, nikamwambia ehe, bahati nzuri mchungaji umetokea. Nikamsalimia, nimemkaribisha mahali pa kukaa, nikamwambia kijana, nipe nyimbo zako nimpe mchungaji, mimi na mchungaji tutamalizana, wewe utakuwa unaenda kurekodi pale. Ananiambia sina wimbo hata mmoja. Nilichoka. Yaani Mungu ameshamjibu maombi, lakini yeye hana maandalizi. Amen. Wewe ni mtumishi wa Mungu, ni mwimbaji, andaa nyimbo hata kama huna hata 100. Yaani maisha sio kusubiri upate hela. Mungu anaweza akafunguaga milango yeye anavyo. Ndio maana ya maombi, ndio maana ya kuwa na Mungu. Mungu anaweza akafungua milango kwa njia ambayo we mwenyewe huijui, lakini andaa, fanya maandalizi ya kile ambacho unakiombea, kama kinahitaji wewe na wewe umeshiriki. Kwa mfano kama hivi, huyu anaomba Mungu amfungulie mlango kwa ajili ya huduma yake, na Mungu akawa ameshamjibu kabisa. Mimi nilikuwa lazima kumdhamini, kumgharamikia nyimbo zake zote, arekodi audio, arekodi video. Amen. Nyimbo zake zote, na mchungaji yule najuana naye, na maana yeye ingekuwa kazi yake yeye ni kwenda tu studio, ndio ilikuwa kazi yake yeye, lakini hana wimbo hata mmoja. Nikamwambia oh. Ndipo nikasema jamani, moyoni sasa nikasema jamani, ndio haya haya, mtu unaomba usiku na mchana, unafunga, unalia, makamasi anakutoka, Mungu naomba kazi, Mungu naomba kazi, Mungu naomba kazi. Mwezi wa kwanza Mungu naomba kazi, Mungu naomba kazi. Mwezi wa pili Mungu naomba kazi, Mungu kazi haikufuati nyumbani mpendwa. Kazi haikufuati nyumbani ulipokaa. Amen. Waza kwenye akili yako, nataka kufanya kazi gani? Mimi nataka kufanya kazi kiwanda cha Lasta. Okay. Hapo ndio hatua pa kuanzia. Kiwanda cha Lasta kiko wapi? Kiko sehemu. Ingia kwenye maombi sasa. Kama hawahitaji sivyo wanakuhitaji wewe hapo sasa ndio pa kuomba Mungu akupe kibali, Mungu akupe neema, ukifika pale wakuchague hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani ukifika pale utashangaa umetoka kwenye maombi, ukishamaliza maombi yako sasa unaenda pale nakwambia kifua mbele kabisa, watu unajua wametulia tu, mnatulia pale mnasubiri uitwe, unakuta pap Wameachwa wote, umeitwa wewe. Si kwa sababu una sifa sana, kwa sababu umetangulia kwenye maombi, lakini umeomba maombi yenye mantiki, maombi yenye maana. Amen. Huo ni mfano namba moja. Mfano mwingine, tupo kwenye maombi binafsi. Mimi nataka watu tufunguke akili. Tufunguke akili. Unapoomba maombi binafsi, unaomba, unaombea jambo fulani, lazima kuwe kuna kitu, picha fulani uko nayo. Amen. Tumeshatoka kwenye kuomba kazi. Kitu gani kingine ambacho labda tuseme kwa mfano kama ni mwanafunzi. Tuseme kwa mfano kama ni mwanafunzi anasoma. Umeona? Mwanafunzi anaposoma, anapofanya maombi, anakuwa ni mtu wa tofauti kidogo. Umeona? Tenga muda wa maombi, tenga muda wa masomo. Tenga muda wa maombi, tenga muda wa kusoma. Huwezi kuniambia kwamba unafanya tu maombi, shuleni huendi kabisa, alafu bila sababu. Kama kuna sababu nyingine ambayo Mungu anaiona, hapo neema ya Kristo inaweza ikaingilia. Kuna watoto wa hali ngumu wanaweza wasiende kwa sababu za msingi, kwamba wamezuiwa kutokana na hali ngumu yao, inabidi watoe msaada sehemu hiyo. Ni ishu nyingine. Hapo Roho Mtakatifu anaweza akaingia kwenye mitihani akasaidia akafanya hivi. Hizo ni ishu nyingine, hizo ni level zingine tu, hizo ni level zingine. Umeona? Lakini kwa mtoto wa kawaida, fanya maombi, nenda shule, uwe na muda wa kusoma, punguza muda wa michezo, punguza muda wa hivi. Yaani uwe ni mtu wa maombi yenye mantiki, maombi yenye maana. Amen. Unataka kufanya biashara, naomba Mungu unipe biashara, naomba Mungu unipe biashara. Sasa hapa kuna mawili. Kuna mtu ambaye anaomba Mungu ampe biashara, mtaji hana. Hii ni ishu nyingine. Lakini kwanza umeshaweka biashara gani? Mwambie Mungu biashara gani? Labda sasa kama unataka Mungu akuchagulie biashara, hiyo ni nia nyingine tena iko huko. Amen. Yaani usiwe ni mtu wa maombi hewa. Pointi yangu ni kwamba usiwe ni mtu wa maombi hewa. Yaani unaomba vitu ambavyo hujajiandaa navyo. Inabidi uwe ni mtu wa maombi ambayo umejiandaa navyo. Amen. Yaani ndio maana mwana maombi yoyote huwa anaonekana kama mwenda wazimu. Mtu anayeishi kwa kumtegemea Mungu yoyote huwa anaonekana kama mwenda wazimu. Mimi nakwambia. Kwa sababu utaambiwa, kwa mfano Mungu alipokuwa amemjibu Ibrahimu kwamba amempa mwana, anatembea kama baba wa mataifa, anatembea kama baba fulani, kumbe hata mtoto mwenyewe bado hayupo, lakini yeye anajua mtoto anakuja. Na mimi nakwambia wazi, watu kama hao ndo kama wakina mimi, unanunua na nguo za mtoto unaweka ndani. Tena unachagua, sio unasubiri eti una Mungu aanze kukuchagulia na kukupa mtoto gani. Ah, mnamalizana kabisa. Nataka mtoto fulani. Amen. Kwenye maombi binafsi hapa la sana. Alafu uzuri kwenye maombi binafsi ninachopendea mimi, umeambiwa omba lolote utakalo. Sasa kuna wale wengine pia tena wenye imani kubwa kuliko hata Yesu mwenyewe sasa. Yaani hata hili nao unamwambia unaomba, hata hili nalo umeambiwa omba lolote. Na wewe, yaani kweli unaomba lolote hili kweli hili kubwa? Omba lolote. Yaani kiwango cha kuomba ni ufahamu wako. Ufahamu wako. Ukiishia robo utakuwa ni mtu wa kuomba vitu vya roborobo. Ukiishia nusu utakuwa ni mtu wa kuomba vitu vya nusu nusu. Ukiwa na ufahamu fulu utakuwa ni mtu wa kuomba lolote. Umeambiwa omba lolote. Lolote. Liwe wewe kama unaona unaweza kuomba lolote. Yaani lolote. Unajua lolote, omba lolote utakalo. Lakini sharti uwe umetimiza vigezo vya maombi huku unalipata. Mimi nakwambia hata lingekuwa kubwa kiasi, kwa sababu hakuna jambo kubwa kumzidi Mungu. Amen. Ni yaani wewe tu sasa mtazamo wako sasa. Mtazamo wako. Mtazamo wako. Mbona siku elewe vitu vingine viatu viapi. Yaani unajua mitazamo kitu cha ajabu sana. Yaani mtazamo. Hakuna jambo kubwa kwa Mungu wala hakuna jambo dogo kwa Mungu. Wala hakuna kitu cha kusema hiki nakiweza mwenyewe sio lazima niombe. Kila kitu anasema Katika njia zako zote mkiri yeye. Yaani usizitumainie akili zako. Ndivyo maandiko yanavyosema. Usizitumainie akili zako, katika njia zako zote mkiri yeye. Kwa hiyo hakuna jambo dogo wala kubwa. Kuomba ni upeo wako tu wa akili. Yaani kwamba wewe unataka nini? Ili umeambiwa uombe lolote. Yaani lolote. Kwa hiyo yaani lolote. Mtu asikushangae unaomba mambo makubwa. Ni upeo wako wa kutaka mambo makubwa. Huyu anayetaka mambo madogo ni upeo wake wa kutaka mambo madogo. Kila mtu na anavyoridhika na maisha yake. Umeona? Kila mtu anavyoridhika na yaani wewe unaomba umiliki kwanza bilioni ngapi huko wewe? Wewe umelizika na elfu ngapi hizo na milioni ngapi hizo? Kaa nazo hizo wewe. Kwani shida iko wapi? Si kila mtu anaomba kulingana na anavyo akili yake. Yaani unajua maisha bwana, kila mtu anaishi kulingana na akili yake. Kwa hiyo kwenye kuomba bwana hakuna mipaka. Omba lolote, yaani lolote. Dole na akili, dole halina akili, ili mradi uwe umeomba kulingana na kanuni, uwe umeomba kulingana, uwe na mantiki ya kuomba. Amen. Yaani unaomba kwa sababu gani? Hivyo. Yaani hivyo. Na Mungu akiangalia nia yako ya ndani, yaani anakupa. Hana shida. Yaani hata ungekuwa umeomba nini? Amen. Hapa kwenye maombi binafsi unaomba lolote. Yohana 14:13 hadi 14. Yohana, Injili ya Yohana 14 mstari wa 13 hadi 14. Neno la Mungu linasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Yaani neno lolote halina mpaka. Lolote unataka, yaani chochote unachokitaka wewe unaruhusiwa kuomba. Ingawa kuna vingine vya kuwa mvumilivu, utavumilia, ingawa yaani unaruhusiwa kuomba. Amen. Yohana hiyo hiyo 15:16, neno la Mungu linasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya, ili kwamba lolote, yani hapa narudia, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Amen. Yohana 16 hiyo hiyo 23, 24. Neno la Mungu linasema, lakini haya yote no, 23, 24. Yohana 16, sorry. Yohana 16, 23, 24. Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amin, amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Amen. Zaburi 20:1-7. Zaburi sura ya 20 mstari wa kwanza na wa saba, mstari wa kwanza hadi wa saba. Neno la Mungu linasema, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako, akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Na tuushangilie wokovu wako kwa jina la Mungu wetu, tuzitweke bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Sasa najua ya kuwa Bwana amwokoa masihi wake, atamjibu kutoka mbingu zake takatifu. Hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi na hawa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Amen. Amen. Maandiko ni mengi sana, lakini najua hapa kila mtu anajua. Amen. Cha msingi tu kwamba unapoomba maombi binafsi, hakikisha umeweka mkakati wa hicho unachokiombea. Hakikisha umeweka mkakati wa hicho unachokiombea. Amen. Kuna baadhi ya maeneo tu ambapo unaomba Kwa Mungu afanye yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe, wewe huna pa kushiriki. Hiyo ni kesi nyingine. Lakini kesi ya kutafuta kazi kwa mfano, unawaza kwanza unataka kufanya kazi wapi? Unaandaa kama wanataka CV, unaandaa CV, unafanya maombi ukiwa na hivyo vitu miguuni pako, unaviweka mbele za Bwana. Baadaye unachukua CV unapeleka huko kazini, halafu wao wakiigusa tu ile CV, kwa sababu umeshaingia kwenye maombi, basi wanakupigia simu na kukuita ukaanze kazi. Amen. Lakini sio ufunge na kuomba hujaenda kutafuta kazi. Unatafuta, yani lengo ni kuomba kazi, alafu unafunga na kuomba hata kazi hujaenda kutafuta, wala hujui unataka kutafuta wapi. Umekaa nyumbani kwako, hakuna kazi itakayokuja nyumbani kwako. Umeona, labda itokee kama kwa wale wanaofanya day work. Hiyo ni issue nyingine kutokana na mazingira. Lakini hata day work nayo unasambaza namba, unatengeneza, unaenda station unaleta na buku, unaambiwa kutengenezea zile namba za nani, zile namba kama vile vikadi, umeona, unazitengeneza na kuna vikadi vile vingi tu vile, unaenda unavisambaza sambaza sehemu, huku unaomba, unasikilizia simu, unaomba Mungu akupe kibali huko, unashangaa tumepigwa simu hapa, njoo fanya kazi leo hapa, kesho utapigwa simu hapa, njoo fanya kazi hapo. Unakuta kila siku unapata kazi hivyo. Unatumia tu yani unafanya maombi lakini unaweka na connection yako ya mkakati. Lazima uwe una mkakati. Maombi lazima yawe na mkakati. Maombi mkakati. Amen. Ndipo utaona Mungu anakujibu chap kwa haraka. Tunaingia nia namba 6. Maombi ya kuombea wengine, yaani maombezi, ambayo inaweza kuwa ni uponyaji, maombi ya kufunguliwa, maombi ya mipenyo, kuomba neema ya wokovu kwa familia. Unasimama kama kuhani. Maombi ya kusimama kama kuhani. Maombi nia ya yaani unakuwa umeingia kwenye maombi sasa. Umeweka nia ya wewe unasimama kama kuhani, unaombea watu wengine. Umeona, kwa ajili ya uponyaji, iwe maombi ya kwa ajili ya kufunguliwa, iwe kwa ajili ya maombi ya mipenyo, kuombea neema ya wokovu kwa familia, hivyo. Kwa hiyo unakuwa labda unaomba kwa ajili ya huduma ambayo Mungu amekupa, ambayo utaenda kufanya kwa ajili ya watu wengine. Amen. Hiyo tutaona Marko 16:17 hadi 18. Marko 16. Hii sana ipo kwa watu wa huduma kama sisi. Kwa unakuwa una maombi lakini nia yako ni kwa ajili ya watu wengine. Yaani Mungu akupe neema hiyo upate, yani hivyo. Mungu akupe neema upate kufanya uponyaji kwa watu, maombi ya kufunguliwa na hivi, au kuna watu wamekutumia maombi unawaombea kwa ajili ya uponyaji na hivyo. Yaani unasimama kama kuhani kwa kati ya mtu na mtu, au kati ya mtu na familia, au kati ya familia na hivi, unasimama kama kuhani. Amen. Marko 16, mstari wa 17 hadi 18. Neno la Mungu linasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Amen. Waefeso 6:18. Waefeso 6:18. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Amen. Yaani hapa utakuwa unaweza kuombea huduma, kazi ya Mungu isonge mbele, unaweza kuombea hivi. Yaani wewe umefunga na kuomba kwa ajili ya kuwaombea wengine, kwa ajili ya kuomba, yani kwa ajili ya mambo mengine. Umesimama kama kuhani, umesimama kama mtu ambaye amesimama mahali fulani. Inaelekeana kidogo na maombi ya toba, lakini kule ni kwa ajili ya kuomba toba, huku ni kwa ajili ya kuomba vitu vingine. Sasa unaweza kuomba ukasimama kwa ajili ya kuombea mtaa. Umefunga na kuomba kwa ajili unaombea mtaa wako, neema ya wokovu ishuke hivi na hivi na hivi. Kuna labda tabia fulani ambazo hazipendezi hapo zitoke hivyo, yani hivyo. Amen. Nia namba 7 ya maombi, maombi ya kutafuta mapenzi ya Mungu. Hii ni nia ya mwisho. Maombi ya kutafuta mapenzi ya Mungu. Amen. Hapa yani Mungu yeye afanye, yeye aingilie kati, yeye afungue mlango. Amen. Nia hii, yani unafunga na kuomba.
Unafunga na kuomba, una jambo lako, lakini wewe huna cha kufanya. Kwa mfano, mara nyingi hapa ni lazima, kwa mfano mtu akiwa anaomba mke au mume, lazima uombe mapenzi ya Mungu, yeye ndo afanye. Yaani ni mambo mengi, yaani kuna mtu naomba labda jambo fulani ambalo yani wewe haulionei njia kabisa, hauna namna wewe ya kufanya, yaani wewe hauna mahali wewe ambapo mkono wako unaweza ukaingia, ni Mungu tu aingilie kati. Labda umeonewa, labda kuna jambo fulani ambalo yani natakiwa lifanyike ambalo yani wewe huoni njia, ni uelewe hata unaanzia wapi. Mungu tu aingilie kati. Kwa hiyo unaomba tu kumwambia Mungu, wewe fanya, fanya mwenyewe. Yaani hapa sasa kama watu wanaonena kwa lugha, wenye waliojazwa Roho Mtakatifu wanaonena kwa lugha, mara nyingi hapa penda sana kuomba kwa kunena kwa lugha. Roho Mtakatifu mwenyewe aombe, Mungu mwenyewe afanye. Amen. Hapa tutaona Luka 22:42. Yaani mapenzi ya Mungu sio kama nitakavyo mimi, bali kama wewe Baba utakavyo. Si kama nitakavyo mimi. Ni kweli mimi natamani ningekuwa hivi, lakini si kama nitakavyo mimi. Sasa watu wengi, watu wanavyoomba, watu wananifurahisha sana. Mtu yupo kanisani amekutana na mdada au mkaka, akaona yule ndo anamtaka awe amuoe, alafu anasema anaenda kumuomba Mungu. Haiko hivyo. Kwenye mambo ya mahusiano kwa mfano, hapo inabidi uingie kwenye maombi ukiwa huna mtu, huna njia. Alafu Mungu yeye akuletee kulingana na tabia zako, kulingana na mapungufu yako. Atakaye kuchukulia, atakaye kuelewa, atakaye kufahamu, atakaye kubebea mizigo yako. Maanake Mungu anatujua sisi vizuri kuliko hata sisi tunavyojijua. Unajua unaweza ukawa mzuri kwa mwingine, kwa mwingine akawa hakufai. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunapoingia kwenye maombi ya kwa mfano kwenye mahusiano, hapa ni lazima uwe na nia ya maombi ya kutafuta mapenzi ya Mungu tu ndio yafanyike. Mapenzi ya Mungu tu ndio yafanyike. Yaani akili yako isiingilie hata tone. Kama unataka usije ukalia milele. Kama unataka usije ukapata matatizo. Yaani ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu anajua nia yangu ya moyo na tabia zangu kwa dhati. Mungu anajua nia ya moyo yule mtu na tabia yake ya dhati. Kwa hiyo ataniletea mtu ambaye atafanana na mimi kama maandiko yanavyosema kwamba atanifanyia msaidizi wa kufanana naye. Lakini sio mimi nijichagulie nimwambie Mungu naomba huyu, Mungu naomba unipe fulani, Mungu naomba unipe fulani, Mungu naomba unipe fulani. Nimejichagulia mimi, sio Mungu amenichagulia. Kwa hiyo akinikuta usije ukaja kulia kwa Mungu kwamba Mungu ulinipa, hajakupa. Ulijichukulia, ulijitafutia mwenyewe. Kwa hiyo kuna maombi ya kutafuta mapenzi ya Mungu katika jambo fulani. Yaani inaweza ikawa maeneo mbalimbali. Kwa mfano una kazi mbili. Umepata kazi mbili, hapa na hapa, au tatu. Unamwambia Mungu, naomba mapenzi yako hapa yanichagulie. Yaani wewe ndio unichagulie niende wapi. Wewe naomba unichagulie mimi niende wapi. Hapa, hapa, hapa. Umeona? Kwa hiyo Mungu yeye kwa sababu umemuomba mapenzi yake ndio yatimizwe, ataangalia sasa kwamba kwa wakati huo ni bosi yupi labda ambaye ataendana na changamoto zako. Amen. Ni bosi yupi ambaye ataendana labda na vile ulivyo. Kwa sababu labda unakuta na ni kazi ipi labda unakuta kwa mfano katika kazi hizi unakuta kuna kazi labda inaingia mchana, wewe ulikuwa hujajua, umeona? Kwa sababu labda uko mbali. Sasa sisi tunaotafuta kazi tukiwa mbali, umeona? Lakini mapenzi ya Mungu yanapokuwa yamekuja, unakuta yani imekuletea kulingana na jinsi Mungu anakuletea kulingana na jinsi ulivyo, kwamba wewe mvivu wa kuamka, kazi ya kuingia saa 2 hutaiweza. Amen. Amen. Kwa hiyo yani unakuta nakuchagulia hivyo. Kwa hiyo kuna maombi ya kulingana na mapenzi ya Mungu. Mathayo 6:10, Luka 22:42 sijaisoma hiyo. Luka 22:42. Amen. Luka 22:42. Neno la Mungu linasema akisema, "E Baba, ikiwa ni mapenzi yako, Uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Mathayo 26:42. Mathayo 26:42. Neno la Mungu linasema, akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Mathayo 6:10. Mathayo 6:10. Neno la Mungu linasema, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Amen. Kwa hiyo ni lazima kuomba, yani ni kuna nia, yani katika nia za maombi unaweza ukafunga na kuomba kutafuta tu mapenzi ya Mungu, kwamba Mungu naomba unisaidie. Au unaweza ukawa na maombi ya usiku wa manane. Nitaleta aina za kesho, Mungu akitujalia uhai. Tumemaliza nia za maombi leo. Mungu akitujalia uhai kesho nitakuja na aina za maombi. Tutakuja kuona aina mbalimbali za maombi, alafu na uzito wake na jinsi zilivyo. Amen. Kwa hiyo namba 7, nia namba 7 au kusudi la maombi namba 7 au nia ya maombi namba 7 ni maombi ya kutafuta mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo lazima ukumbuke kwamba unapoingia kwenye maombi, kabla hujaingia kwenye maombi inabidi wewe una nia yako, nia ya maombi. Unataka kufanya nini? Yaani kwa nini unaingia kwenye maombi? Namba 1, naingia kwenye maombi nataka kumsifu Mungu na kumtukuza. Okay. Namba 2, naingia kwenye maombi kwa sababu nataka kumshukuru Mungu kwa mambo mema mengi aliyonitendea. Okay. Namba 3, naingia kwenye maombi kwa sababu nataka kufanya maombi ya toba kwa ajili yangu, ya familia yangu na ya ukoo wangu. Okay. Namba 4, naingia kwenye maombi kwa sababu nataka kufanya maombi ya vita. Umeona, labda nimeona kuna harufu fulani shetani anataka kunichezea chezea mahali. Naingia kwenye maombi ya vita, au kuna watu wamenionea, naingia kwenye maombi ya vita na nawakabidhi kwa Mungu. Amen. Namba 5, naingia kwenye maombi, nafunga na kuomba. Oho, kwa nia gani? Nina shida zangu binafsi, maombi binafsi. Nina mambo yangu binafsi, labda nataka kazi, labda nataka mpenyo, labda nataka baraka, nataka kuinuliwa, nataka kujenga, nataka kununua hiki, nataka kufanya hiki. Kwa sababu kila kitu inatakiwa umshirikishe Mungu kabla haujafanya. Amen. Alafu namba 6, nataka kuingia kwenye maombi kwa sababu kwa sisi sasa tulio kwenye huduma, hata mtu mwingine yoyote, naingia kwenye maombi kwa ajili ya kuombea watu. Mtu ana watu wenye shida ya uponyaji, wenye shida ya kufunguliwa, wenye shida ya mipenyo, wenye shida ya baraka. Tunaposema mipenyo maana yake yani kwamba mambo yamefunga. Ili aombe kazi apate kazi, ili afanye hivi, biashara ziende. Amen. Au namba 7, naingia kwenye maombi kwa sababu nina kazi 3, nataka moja. Kwa hiyo naomba Mungu yeye anichagulie. Nina jambo fulani mimi silielewi kabisa, nataka Mungu anifanyie njia pasipokuwa na njia. Kwa hiyo natafuta mapenzi ya Mungu, yani Mungu mwenyewe afanye. Amen. Amen, amen. Kiazingatia haya ndugu yangu, utaona maombi, utakuwa ni mtu wa maombi yenye nguvu, na utaona maombi ni faida, na utaona maombi ni nguzo katika maisha yako. Amen. Kwa sababu Mungu atakujibu, yani ulimwengu wa roho utatikisika. Unaposimama mtu wa design kama hii kwenye maombi, ulimwengu wa roho unatikisika, kwa sababu maombi yako moja kwa moja yanagusa moyo wa Mungu. Maombi yako moja kwa moja yanagusa mboni ya jicho la Mungu. Maombi yako moja kwa moja yanagusa ulimwengu wa roho, yanatikisa, yanasambaratisha, yanavuruga kila hila za yule mwovu adui, yanafungua kila aina ya vifungo, yani yanavunja kila aina ya nira katika jina la Yesu. Yani maombi yako yanakuwa ni maombi yenye maana sana, yenye nguvu sana ulimwengu wa roho. Amen. Amen, amen. Barikiwe sana. Tumemaliza nia au kusudi za maombi kwa siku hii ya leo. Nimefurahi sana, na Bwana Yesu awabariki, na Yesu awatunze daima, awatetee na kuwapigania, na hatimaye aweze kufungua ufahamu na akili, tuweze kutambua kwamba kumbe maombi ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu. Maombi hatuombi kwa sababu mtu anakuwa ana shida, bali maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Maombi yanaboresha uhusiano kati ya mtu na Mungu. Maombi ni ibada. Maombi ni kumuonyesha Mungu unyenyekevu kwamba hatuwezi bila Mungu. Maombi yani tunamuonyesha Mungu kwamba hakika Yeye ndo anayefanya kila kitu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo maombi sio shida, sio kupeleka shida zako mbele za Mungu. Maombi kama nilivyokuambia, nia ziko mbali mbali za maombi. Amen. Katika hizo nia zote saba, nia ya kupeleka shida zako ni moja tu. Ni moja tu hapa kwenye mahitaji binafsi. Amen. Kwa hiyo nia hizi zote ukiziomba hizi nia hizi zote zinajibu maombi yote, mashida yako yote ambayo unayo, ambayo ungewekea muda mkubwa sana kwenye maombi binafsi. Ukimsifu Mungu na kumtukuza Mungu, shida zako huku zote Mungu anashughulika nazo. Ukimshukuru Mungu, Mungu anashughulika na shida zako hizi zote. Yaani maombi yoyote utakayoyaomba hapa katika hizi nia nilizoziweka, Mungu atashughulika na shida zako ambazo hata wewe mwenyewe hizo shida zingine ulikuwa hauzijui. Amen. Kuna shida unazijua, kuna shida hauzijui. Barikiwa sana na Mungu wa mbinguni akutetee na kukupigania. Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ndio njia, kweli na uzima, akupe neema, neema na neema ya kumjua na kumuishia siku zote. Amen, amen.